Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Tumetazama kuangalia mvutano wa huku na huku. Jana ilikuwa macho na masikio yetu pale New Amaan Complex, dabi ya Kariakoo. Peter, ilikuwa ya moto.
Dabi ilikuwa ya moto.
Jana kuna mtu kaniambia naangalia mpira huku nashikilia moyo.
Hukumu uliambiwa hivyo.
Niambie mtazamo wako Peter, namna ambavyo tumeitazama mechi ya Simba na Yanga mara baada ya siku kadhaa kupita, si muda sana tuseme toka wakutane. Ilikuwa ni mchezo wa namna gani kwanza?
Mwakani tena.
Eh?
Mwakani tena.
Mzigo mwakani? Yaani hapo umeamua usummarize kile ambacho utakuja kukizungumza kwa neno.
Yaani ule mchezo ni mwakani tena. Baada ya mchezo, wakati napita Instagram, kuna mtu alipost kitu ambacho kilishambuliwa sana, lakini mimi nikaungana naye.
Ndio? Ndio.
Halili Chukuchuku, afisa habari wa zamani wa KMC, aliandika bingwa wa ligi msimu ujao ni rahisi sana kumfahamu kwa sababu ni yule ambaye atamzidi Yanga kwa idadi ya pointi.
Yes. Oh.
Kweli.
Yaani kwa namna ukiangalia Yanga jana ilivyocheza, unaona kabisa yule atamzidi Yanga kwa idadi ya point. Kama Yanga ataendelea katika namna ile ile aliyocheza jana, huyo ndiye ambaye atakuwa bingwa wa ligi.
Ndio. Yes.
Mchezo wa jana kwa upande wa Yanga so far, tukianza kuangalia tangu lineup ilivyotoka katika lineup. Kitu cha kwanza, kocha wa Yanga hakutaka kuriski kuweka mabadiliko mengi ya wachezaji wapya kwenye kikosi cha kwanza.
Yes.
Eneo pekee ambalo unaona liliathirika zaidi na mabadiliko ya mwalimu ni eneo la mbele ambalo hakuwa na option kwa sababu wachezaji wengi katika ile eneo wana majeraha na wengine wameuzwa. Ameondoka Dube, ameondoka Depu, amepata majeraha Pacome, Okello yuko
Yes.
Mzize.
katika situation ambayo kidogo iko Mzize ana majeraha. Kwa hiyo hakukuwa na option zaidi ya kuchezesha wachezaji wengi wapya ambao walianza. Hapa namaanisha Albert Kangwanda, Zakuani pamoja na Wajina Shalulile.
Ndio.
Kwa upande wa Simba, hali kadhalika. Wao sio kwamba kocha hakuwa na option.
Ndio.
Kocha alikuwa na option nzuri, na hapo ndipo ambapo lawama zilikuja kuanza kwa kocha Steve Barker, hasa kwa kuanza kwa DOUMBIA ambaye alikuwa anaonekana kabisa tangu pre-season kwamba hakuwa na mchezo mzuri akiwa ndani ya Simba.
Ndio. Ndio.
Tukija kwa upande wa hiyo ni kwa upande wa lineup, lakini tukija kwa upande wa mbinu, kocha wa Yanga sio kwamba alikuwa bora sana kimbinu sana licha ya kuondoka matokeo, lakini energy ambayo Yanga walikuwa nayo ilikuwa ni zaidi kwa kile ambacho wamekitoa.
Yes. Licha ya kuondoka na matokeo. Ndio.
Nasema hivi kwa maana gani? Yanga namna ambavyo alianza mchezo hawakuanza na energy kubwa sana, tofauti na Simba. Kuna dakika kama 15 20 Simba walikuwa na dakika 20 za mwanzoni Simba walikuwa na energy kubwa, walikuwa na press.
Dakika 20 za mwanzoni.
Uliona wamelazimisha kufanya makosa Duke Abuya, ile back pass kwa Diarra, lakini ile
Yes. Back pass ile kwa Diarra.
Yes.
yote alikuwa amelazimishwa. Yao kuna mipira kama miwili alikuwa dispossessed.
Yes, dhidi ya Anset.
Diarra kuna pasi alirudishiwa, akapigwa pressure, akautupa mpira nje, watu wakachukua, wakashambulia, wakakosa.
Yes. Pembeni kwa yao kule.
Makosa ya Simba ni kushindwa kutumia zile dakika 20 za mwanzo ambazo kwao kimbinu zilikuwa okay. Baada ya kuruhusu zile dakika 20, Yanga wakaanza kurudi sasa kwenye shape yao, yani pressure kwa upande wao ikaanza kutulia. Hapo ndo tukaanza kumuona Yao anaanza kama kumbuka kwenye group dakika zile 15 za kwanza niliandika pale kwamba da, Yao leo
Yes.
Kazi anayo.
kazi anayo, anatambaa sana, kwa sababu ni kweli zile dakika 15 za kwanza hali ilikuwa na upande wake ulikuwa moto sana, ila baada ya hapo Yanga baada ya kuja kukaa vizuri, wakarejea.
Ndio. Na upande wake ulikuwa wa moto sana ule.
Nini kilifanyika?
Ndio.
Yanga walielewa kwamba Simba jana walikuwa wanataka kuanza kutokea chini na kupeleka mpira juu. Mudathir na Peter tofauti na mwanzo alikuwa na presi Peter peke yake.
Yes.
Baadaye Mudathir akaambiwa aongezeke eneo la juu, akaanza kupresi wawili, kitu kilichokuwa kinawalazimisha mabeki wa Simba kushindwa kupeleka pasi zao pembeni kwa mafullback na kuanza kucheza ndani. Lakini ndani kwa upande wa Simba yuko nani? Yuko Yusuf Kagoma ambaye mguuni sio mzuri. Hapo ndipo advantage ya Yanga ilipokuja sasa. Yani Yanga jana imefaidika zaidi na ubovu wa Kagoma kutokucheza mpira mguuni kuliko ubora wao wenyewe. Kwa sababu baada ya kuwalazimisha mabeki kutopeleka mipira pembeni, mipira yote ilikuwa inaanzia kati.
Ndio.
Max alikuwa anakuja kuikava na Yanga wanawini mpira.
Ndio.
Pressure baada ya pressure baada ya pressure baada ya pressure, wakafanikiwa kupata walichokipata.
Sawa, Peter amejaribu kutugusia mtazamo kwanza wa line hapa ya kikosi pande zote, lakini ametuambia tena mbinu ambazo Yanga jana waliingia nazo, namna gani ambavyo siri ya ushindi kwanza ilikuwa nini. Naona vyote hivyo Peter ametuambia hapo, lakini mwisho wa siku tunaona Yanga licha ya kuwa bora zaidi ambapo kama Peter alivyozungumza na namna ambavyo tumetazama wote, ushindi wa bao moja tu pekee ndilo ambalo limewapa nafasi ya kuwaita mabingwa tena kwa mara ya tatu mfululizo katika kombe hili la Ngao ya Jamii. Juma, bao moja ambalo Yanga wamelipata, pengine labda unaona lilikuwa, yani wewe kwako uliliona lile goli moja tu pekee ambalo Yanga waliondoka nalo, ama ulikuwa unaona mchezo ambao ulikuwa unaleta matokeo, yani magoli mengi zaidi kwa upande wa Young Africa?
Simba alikuwa bora kwa dakika 20 mpaka 15 kama alivyozungumza Petro Mzigu, lakini Young Africans walikuja ku retain position kwa dakika kama 70 ambazo wamezitumia, na Young Africans wamefanikiwa kuweza kuscore goli moja dakika kama ya 35, si ndio? Na unaangalia mazingira ya Yanga, amekuwa anashinda mechi nyingi dhidi ya Simba, sio tu ni kwamba inapigwa mipira miwili mitatu anaenda kuscore, progress ya goli unaiona. Jana mpaka wanakuja wanafunga goli, wamemiliki possession kwa zaidi ya sekunde kama 35. Ilipigwa cross ikaja ikaangukia upande wa pili, ikaja ikarudishwa tena kati, wakaanzishiana tena Max Nzengeli pamoja na Shadrack Boka, ikapigishwa pasi ambayo Boka alipita. Kwa mara nyingine kitu ambacho nimekiona pia kwa upande wa Young Africans, Petro amemzungumzia Yao Kouassi ambaye kila mmoja alikuwa anamuona kuwa bora. Mimi wakati naangalia mechi ya tamasha la Yanga Day niliweza kuzungumza hata kwenye group nikasema kwa maoni yangu Yao Kouassi pengine ndo beki bora kwa sasa kwenye ligi ya Tanzania, lakini kwa hichi ambacho anachokifanya pia Boka inawezekana ikaanza kumfikirisha tena Zimbwe kuona kwamba yuko sehemu ya ushindani. Hakuwa na makosa mengi kama ambavyo tumemzoea. Licha tu ya mwishoni kuna kitu kimoja ambacho kinamgharimu sana, tempo ya mchezo. Yaani huwa anashindwa sana kuweza kujimili. Lakini jana unamuona alikuwa superb sana. Timu ikiwa inashambuliwa unamuona, timu ikiwa inashambulia unamuona namna ambavyo anavyoenda kwenda kuukata uwanja. Na pasi yake ndio ilikuwa ni pasi ya goli ambayo Albert Kangwanda alienda kwenda kufanyaje? Kwenda kuscore.
Kutoka kwa Shadrack Boka.
Yes. Kwa hiyo Young Africans walitengeneza sana nafasi nyingi. Kuna chance ya Peter Shalulile ambao mpira ulienda nje, kuna chance ambayo aliipata pia Albert Kangwanda mwishoni mwishoni mwa kipindi cha kwanza. Nadhani hawakuwa tu na utulivu, kitu ambacho kocha Manqoba anatakiwa kuweza kukianza kukifanyia kazi kwenye upande wa viwanja vya mazoezini.
Ndio.
Lakini tusahau pia wakati Young Africans mwalimu inawezekana sasa hivi akawa anasisitiza wachezaji wake kwamba wanatakiwa kuwa watulivu wanapofika kwenye maeneo ya boxing. Yanga msimu huu pia wamesajili kocha kwa ajili ya set pieces, na jana wametuonyesha demo kidogo namna gani wakiwa wanaenda kupiga mipira ya kona, wanaenda wachezaji wawili, kwa maana anaweza akaenda Albert Kangwanda pamoja na Hussein.
Na hapo hapo kocha wa
Hussein Mihambo.
Yes.
set pieces wa Yanga, unajua Yanga walitangaza kocha wa set pieces.
Yes.
Watu wakawa wameshangaa kwa mara ya kwanza.
Yaani walikuwa waone umuhimu kwa nini
Kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Yani kwa mara ya kwanza kwenye ligi yetu tunapata kocha maalum wa set piece.
ameletwa? Wa mipira.
Lakini sio tu kocha wa set piece, sio kwamba yani wa kuokotwa okotwa.
Yeah.
Yule kacheza Fulham finali 2010 Europa, yule
Yes.
Yes.
kacheza Crystal Palace. Yule ndo aliyetoa pasi ya bao la Siphiwe Tshabalala kwenye mechi ya kwanza.
Ila hayo mama mkiendelea kuongea kuna mtu amekazia tumwakali tena kwa namna hiyo.
Yes.
Kwenye mechi ya kwanza ya kombe la dunia. Kwa hiyo kitu tunachokisema, kuna mabadiliko kweli yameonekana.
Kagisha huyo.
Yes.
Ambao unaanza kuyaona japo wamefanya mazoezi kwa muda mchache sana, si ndio?
Yeah.
Almost kama wiki tatu tu. Na Petro kazungumzia kitu kimoja. Msimu uliopita Young Africans mwanzoni watu wengi sana walikuwa wanawalaumu kwamba timu haina intensity. Yaani ni Yanga ambayo unacheza nayo ikiwa imepoa. Lakini tofauti na Yanga ambayo tumeiona kwenye mechi ya tamasha lao kipindi dakika 45 za kipindi cha kwanza na jana. Sasa jana ndio wamekuja kutupa demo kwamba msimu huu atakuwa anacheza katika upande wa staili hii. Na mimi kama kuna kitu ambacho sitakuwa na kicomplain tena kuanzia sasa hivi ni kuhusiana na ubora wa makocha wa fitness. Kwa maana ya kwamba kuna siku nimekaa, tulikuwa na Petro, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Kuna mmoja kati ya watu ambao tulikaa nao Akasema kwamba watu wengi sana wanalaumu hawa makocha wa fitness kwamba wafanye kazi yao kiusahihi. Akatupa mfano mmoja. Timu inaingia mazoezini labda saa 10:30.
Ndio.
Mwalimu wa fitness anapewa dakika 15 tu kwa ajili ya kuiandaa timu. Baada ya hapo shughuli yake inakuwa imeisha, anaingia kocha mkuu kwa ajili ya kutoa maelekezo mengine. Sasa hauwezi ukatengeneza energy kwa upande wa wachezaji kwa dakika 15 tu pekee. Inauhitaji nini? Siku moja kulikuwa kuna clip ya Engineer Hersi alikuwa anazungumza na baadhi ya wachezaji wake wapya ambao amewasajili msimu huu, anaambia kwamba yes, kwamba yani itakuwa it make sense kwamba wewe unakuja kufanya mazoezi kwa dakika kwa lisali moja tu na nusu, afu baadaye unaenda kulala.
Kwa Mohamed Musa na Abdulnasir Gamal.
Akasema mmeuona huu uwanja? Huu uwanja ni sehemu ambayo utakapokujenga wewe kama mchezaji. Ukiamka asubuhi kama una program zako, wasiliana na meneja, njoo ufanye mazoezi. Ikifika mchana kama utajihisi unahitaji kuja kufanya mazoezi, njoo ufanye mazoezi. Akawa anatolea na mifano mingi kwa sababu anaamini yani mwalimu wa fitness tu pekee hawezi kufanya ukaja ukawa bora wakati tukiwa tupo katikati ya mashindano.
Sawa. Sawa bwana, lakini niwaambie tu ndugu zangu, jana milio ilisikika pande tofauti tofauti. Zile nyimbo ambazo zilikuwa zimesimama kwa muda mfupi jana zilisikika kwa sehemu mbalimbali, kila mtu anazungumza la kwake. Kubwa zaidi, mashabiki wa Simba bado wanaendelea kulalamika na mshambuliaji wao mpya Ibrahim Doumbia. Wanamuitaje?
Victor Osimhen.
Jana walikuwa wanaendelea kulalamika kwamba hatoshi, hatoshi, yani kwamba hatoshi, hawajaridhika na kiwango ambacho alichokionyesha. Peter ameondoka mwalimu ambaye pengine mwalimu alikuwa mwalimu na maisha kocha Steve Barker, pengine alikuwa ni sehemu ya mpango wake, yani kuondoka kwa mwalimu Selemani.
Coach.
Nahisi hapo umenielewa, maana mwalimu hizo zimeongozana ya Selemani mwalimu kuondoka kwake, pengine labda watu kuna pengo limeachwa pale, yes, kwa upande wa ushambuliaji wa kikosi cha Simba, lakini pia kuondoka na Ibrahim Doumbia tu kwa upande wa kikosi cha Simba na kwa namna ambavyo tunaendelea kukiona kiwango chake tena katika mechi za kimataifa ambazo Simba inajiandaa nazo kwenda kucheza, unadhani pengine itakuwa sahihi ama itatosha?
Selemani Mwalimu. Gomez sema, tumia neno Gomez.
Atatosha peke yake Ibrahim Doumbia?
Baada ya mechi ya jana kuna kauli kocha aliitoa, mashabiki wakasema kuna mambo mawili. Kama nataka Doumbia abaki, basi kocha aondoke.
Yaani wajichague kati yao.
Lakini kama kocha anataka kubaki, basi Doumbia aondoke. Kocha alisema dirisha bado liko wazi.
Kwa nini umesema hivyo?
No, alikuwa anasema na matumaini makubwa sana na striker wetu Doumbia. Na leo ametupa faida kubwa sana kwenye mipira ya juu. Na nafurahia kuendelea kufanya naye kazi tukitarajia makubwa. Leo kacheza vizuri sana.
Oh.
Ni mchezaji muhimu.
Mwalimu ya Steve Barker ndo kasema hivyo.
Ambaye kacheza dakika 45 tu.
Mashabiki wakasema kuna mawili. Kama anataka Doumbia aendelee kubaki Simba, basi yeye kocha aondoke. Lakini kocha akitaka kuendelea kubaki Simba, basi Doumbia aondoke.
Doumbia aondoke.
Kwa alichokifanya jana, sikuona. Kwa kweli sikuona.
Ukuona nini?
Sikuona kama Doumbia ni mshambuliaji ambaye anaweza akawasaidia akaibeba timu.
Akaibeba timu.
Kwa sababu gani nasema hivi? Aina ya mpira wa Simba ambao wanaucheza ni mpira ambao wachezaji wake wengi wanapenda kuweka mpira chini. Na si tu kuweka mpira chini, wachezaji wa Simba wanaenjoy kubadilishana nafasi pale mbele. Na ndio maana jana kuna muda uliona ni Setiora ni kama amemlazimisha Doumbia aje pembeni, afu yeye akaingia kati, ila baadaye Doumbia akaonekana bado huko pembeni hajawa effective.
Yes. Afu akaingia kati. Control.
Ndio.
Akarudi tena yeye mwenyewe ni Setiora. Ni kitu ambacho Mpanzu kama akiwepo ndani huwa kinafanyika. Kuna muda unaona Ureweka ndani, Mpanzu katoka nje, kuna hata Selemani mara kadhaa amejitahidi kufanya hivyo akiwa Simba. Lakini ni kitu ambacho kwa Doumbia ukioni body morphology yake ni mzito.
Ukioni.
Lakini pia mguuni mali hamna. Option pekee ambayo unategemea ni mipira ya juu. Jana kitu kimoja ambacho kimenishangaza sana, Simba dakika 15 za mwanzo ambazo wanatafuta bao, wana force, wanapiga mipira ya cross. Mimi sijawahi kuona ulimwenguni timu inaanza tu dakika 15 za kwanza inaanza kutwanga majalo.
Mingi inaishia kwa Diarra.
Yaani sijawahi kuona. Jana nimeshangaa sana kitu alichokuwa anafanya Simba, lakini wachezaji wanataka sasa kuanza kumaccommodate mshambuliaji wao, kuanza kuendana na mshambuliaji wao, kitu ambacho kimbinu kwa zile dakika timu nyingi zinakuwa ziko effective, timu nyingi hata pressure inakuwa haiko kubwa sana. Kwa hiyo ni rahisi mipira aina hiyo kuokoa. Simba warudi sokoni kutafuta mshambuliaji ambaye atafiti katika aina ya mchezo wanaocheza, falsafa yao na wachezaji waliopo.
Sasa nimesikia na kauli ya msemaji wao Ahmed Ali amemzungumzia Bwana Doumbia kiwango chake alichoonyesha. Aliulizwa hilo swali. Ningependa tumsikilize kwanza ili tuje tuangalie, je, kweli Simba Iseme inatosha kwenda na Doumbia pekee hasa kwenye mechi zao zote na michuano yote ambayo anaenda kushiriki. Tumsikilize Ahmed nini anakisema juu ya swala la Doumbia.
Kisha mtu anakwenda anatafuta nafasi, akishafika kwenye nafasi mali hazisogei. Hata heda, kwa sababu yule ni mzuri kwenye vichwa. Hata pasi ambazo zinatakiwa zije kwa ajili ya yeye kupiga vichwa pia hazifiki. Ndio maana nimesema hapa tatizo wala sio Doumbia. Tatizo ni ule mstari wetu wa mbele kwenye kutengeneza mashambulizi.
Toa kitu kile pale mwana.
Leo niambieni ni nafasi ipi ya wazi ambayo imetengenezwa na mtu akakosa? Doumbia amepewa pasi gani elekezi? Walau ana mabeki wawili mbele na golikipa, alafu tukamuona amefanya makosa. Hakuna clear chance ambayo ameipata. Mimi niwaambie wana Simba, tusimame na Doumbia. Ukimwangalia kwa utulivu ni mchezaji mwenye kitu ambacho atakuja kutusaidia sana Simba Sports Club. Ni namna ya kutengeneza pattern ya kuweza unajua mshambuliaji ana kazi kubwa ya kufunga, lakini anatakiwa kwa kiasi kikubwa sana aweze kurahisishiwa hiyo kazi. Msimu huu mpaka muda huu katika mechi zote ambazo amecheza Doumbia hajapata huo msaada wa kumrahisishia kazi. Sasa kabla ya kumhukumu Doumbia, kwanza apewe nafasi, akose magoli ya wazi, hapo tunaweza kuja kwenye nafasi nzuri ya kusema huyu bwana hana.
Sio Doumbia, matatizo ameyasema hapo. Lakini kuna mdau na Maximilian Matias anakuambia kwa Yanga hii mwakani tena. Huyo ni Maxi bwana. Na Masanja Mbuya anakuambia yani Simba watafute tena kichaka mara GSM hawakosagi lawama, sijui ni mashabiki wa aina gani. Huyo bwana yeye anasema watafute kichaka cha kujificha, lakini kwa namna hii Yanga ataendelea tu kutamba na kuendelea kufanya vizuri. Manyota Studio bwana, tutakurejea swali lako. Anasema kwamba yeye anauliza vipi kuhusiana na Stefan Aziz Ki, maana amemwona jukwaani. Alikuwepo Azizi, si yupo? Tutakuja hapa, tuna habari yake, kuna tetesi imetufikia. Na sisi bwana tunaga mambo ya kuficha ficha, tutayazungumza hapa. Endelea kubaki hapo hapo, tunakuja tunakuletea habari zote za moto. Ndugu zangu, mmemsikia Ahmed vizuri, amezungumza hapa kuhusiana na swala la Doumbia.
Naam.
Tuliona dakika 56, lakini namna ambavyo mabadiliko yalitokea pale kwa upande wa kikosi cha Simba, licha ya Doumbia pia tuliona alivyotoka Chama, mwalimu aliona chaguo sahihi la kuja mtu kuja mwingine kuingia ni Keletso ambaye yeye aliingia, na namna ambavyo performance yake aliionyesha, mambo hajawa kama ambavyo pengine watu walitarajia, lakini ndo namna tumeona mwalimu aliamini katika sabu yake ambayo ameifanya. Kitu gani ambacho ulikiona pengine kimeongezeka ama kuna kitu uliona kimepungua, Juma?
Wakati Simba wanasajili kuna siku nilizungumza nikasema kwamba Simba pia wanahitaji, ukiachana kuwa na uhitaji mkubwa sana katika eneo la mshambuliaji, si ndio? Lakini bado Simba wanahitaji kupata namba 10, kwa maana kwamba namba 10 ambaye anaweza akawa anacheza eneo kubwa la uwanja. Ukimwangalia Chama umuone kama ni aina ya wachezaji ambao atacheza eneo kubwa sana la uwanja. The same pia Neo Maema, naye uwezo ukamuona akicheza katika ile eneo kubwa la uwanja. Simba anahitaji kupata mchezaji ambaye anaweza akawa anaoperate katika ile eneo. Na jana mimi nilikuwa naangalia mechi nikaa nakumbuka maneno ya Petro Mzigo, aliniambia kwamba unaiona hii Yanga licha ya kuwa kwamba imesajili wachezaji wengi, lakini wachezaji hao wapya wanaweza wakapata nafasi kwa kipindi hichi, lakini tukishafika katikati ligi ikishachanganya kwenye timu utamwona Maxi, utamwona Mudathiri, utamwona Duke Abuya, si ndio? Lakini kwa jinsi nilivyoiangalia Yanga ya mechi hii ya kwenye tamasha, lakini na kwenye mechi ya jana pia, mchezaji pekee ambaye anaanza kuwa na wasiwasi naye kwenye upande wa kikosi cha Young Africans pengine ni Mudathiri Yahya, lakini ukimwangalia Maxi kuna kitu ambacho anachokupa. Duke Abuya pia kwenye eneo la katikati kuna kitu ambacho anachokupa. Ukimwangalia Mudathiri kama vile miguu kama bado ina kigugumizi sana. Yaani akipewa mali umuone kama na aina ya wachezaji ambao yes kwamba anaweza akaitengeneza flow ya timu vizuri.
Yaani kwamba anatetemeka mwenyewe.
Sasa ukija kwa upande wa Chama kuna muda sasa ukimwangalia unaona sasa kwamba akili inataka lakini mwili hausapoti kwa kile ambacho yeye anachokifikiria zaidi.
Hautaki.
Na Petro alizungumzia issue moja,
Ni kweli Chama akili inataka mwili usapoti.
ndicho kinachoonekana, kwa sababu umeona hata alichokizungumzia Petro, dakika 15 za kipindi cha kwanza Simba wakaanza kulazimisha mipira cross kwenye ufanisi, Chama akiwa ndani ya boksi jana akapiga cross ambayo imeishia kwenye mikono ya Diarra. Sio Chama yule ambaye unayemjua kwamba hapa kuna kitu cha ziada ambacho anatakiwa kuweza kukifanya. Yaani kwenye ile cross alivyoipiga hakuna tofauti na mchezaji kama Boka au mchezaji mwingine ambaye hachezi katika hilo eneo. Yaani kuna vitu vingi ambavyo alikuwa akivifanya unaona kabisa kwamba bado sasa sijajua akili imechoka au pengine kwa sababu alitumika zaidi msimu uliopita, pengine inawezekana mwili wake hausupport na kile ambacho
Kwa hiyo Juma unataka kusema kwamba Chama Simba wasimtegemee sana kwa sababu kiwango chake, yani tuseme ameisha. Mimi naomba nisimfunge funge. Ulivyozungumza unasema Chama ameisha.
usiseme kwamba kaisha, hapana. Umeona kwenye upande wa ligi yetu ya Tanzania, Chama bado anaweza akakupa kitu bora, lakini mnapoenda kwenda kucheza kwenye mechi za kaliba ni kama unacheza na Yanga, unacheza na Azam na zile zingine za kimataifa, bado lazima utaanza kuiona hiyo weakness.
Sasa ndo wanaye yeye.
Kwa sababu hapo mimi nimemtaja Chama, Petro amemtaja Yusuf Kagoma.
Kagoma, yes.
Umeona hizo situation zote, yani haumpati namba 10 kwenye ule ubora na haumpati pia namba 6 akiwa kwenye huo ubora. Maana yake nini? Kama hauna namba 10 bora, tafsiri yake ni kwamba mtu tengeneza yenyewe mashambulizi. Na ndio maana jana tumeiona Simba imecheza dakika 88 walikuwa hawana shoot on target. Yaani licha ya kuwa bora dakika 20 za kipindi cha kwanza, lakini hawakufanikiwa kuweza kutengeneza shoot on target.
Yeah. Zilizobaki zote.
Lakini pia Young Africans wamefika sana kwenye eneo la Simba, kwa maana ya kwamba namba 6 alishindwa kuifanya kazi yake kwa usahihi zaidi kuhakikisha kwamba anawalinda kina Rushine pamoja na kina Ismail Tule. Na ndio maana hata baada ya hapo Ali alizungumza kauli moja akasema kwenye mechi ya leo kama kuna beki ambaye hatomeza panado wa Simba, yani akioni hicho kitu ya, kwa sababu kila mmoja alilala na viatu, kila mmoja kutokana na usumbufu.
Kuna muda nikaa naona hata Rushine akaa, yani kama kuna namna unaona mwili umechoka, anajaribu hata kutengeneza makosa mwenyewe.
Yes.
Yani kuna mipira kama unaona mikimbizano ilikuwa mikubwa zaidi kwa upande wake.
Kuna moja ile kapigwa imepigwa ile wakati anataka kutoa nje, yani kama vile almanusura.
Kama atakujifunga kabisa.
Yani unaona kuna hicho, ukishaona situation kama hizo unaona sasa kwamba pressure ilikuwa ni kubwa kutoka kwa upande wa timu pinzani. Kwa hiyo hata mimi nitarejea pia na kuweza kuona kwamba Simba inahitaji pia namba 10 na inahitaji pia mshambuliaji mwingine. Zipo taarifa za Ismail Mgunda kujiunga na Simba na Ahmed amesema utakuwa ni usajili mzuri, lakini ni vitu viwili, unamtoa Selemani Mwalimu unakuja kumuingiza Ismail Mgunda ambaye hana hiyo experience.
Kutoka Mashujaa. Mgunda.
Mwalimu alikuwa anakupa hiyo experience. Siku moja nimekaa na Petro akaniambia faida ambayo Yanga wanaenda kwenda kuipata kwa Selemani Mwalimu, Mwalimu amecheza, amepita Wydad, inawezekana hajacheza kihivyo, lakini Mwalimu pia amecheza na Simba Sports Club, kwa maana ya kwamba utamaduni wa Simba ni kushinda mataji. Ameenda kwenye Young Africans, utamaduni ni kushinda mataji na wanatekeleza hilo jambo. Kwa hiyo inawezekana Mwalimu asiwe na hiyo pressure kubwa, na ndio maana hata jana kocha pia alichokifanya ni kwamba kamweka kwanza juu, wewe hutakiwi kuingia kwenye hii pressure, kwa sababu inawezekana Yanga wangelazimisha Mwalimu acheze na asingefanya vizuri, nini ambacho kingetokea? Maneno yangeanza kuwa mengi kwamba mnamuona mchezaji wenu, lakini kitendo cha kumweka nje unamtengenezea Mwalimu kutokuwa na hiyo pressure yote.
Sawa. Sasa Juma, Peter una cha kusema?
Lakini sorry, no, kuna kitu nilikuwa tu nikiweke sawa hapo. Mgunda sio kwamba hana experience. Mgunda akacheza ligi yetu, kashai kucheza kwa sababu kacheza Ruvu Shooting, kacheza, kaenda Botswana, kacheza Botswana, katoka Botswana, kacheza EF, kacheza Jomo Cosmos South Africa, kacheza AS Vita Club, klabu yenye profile kubwa japokuwa ilikuwa ni kwa short term kama miezi 6 hivi.
Vitao. Singida. Hivi Hivi alicheza.
Alicheza na ana goli lake pale AS Vita.
Kwa hiyo ina maana unataka kusema uzoefu wanao.
Experience, yani kwa maana ya uzoefu. Kwa maana ya uzoefu. Uzoefu anayo kwenye ligi yetu kacheza.
Ndio.
Kacheza Ruvu Shooting, kacheza EF, kacheza Mashujaa, lakini hajacheza klabu za
Ila hajacheza hivi vilabu vya Kariakoo.
Timu zenye pressure.
Kariakoo, umo wa timu zenye.
Sawa. Sasa tusimame hapo hapo tuangalie namna gani ambavyo nao wadau wanatoa maoni yao hapa. Tadeo bwana. Tadeo Felix anasema mimi nahisi shida Simba ni viongozi. Inakuwaje Selemani Mwalimu wanashindwa kumlipa vihela vidogo tu ili asalie? Tadeo bwana amesema vihela. Wakati huo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi bwana Clatous Magori anasema hawawezi kutoa bilioni 1 kwa mchezaji aina Selemani Mwalimu. Sasa Tadeo, hapa mtakuwa mnakinzana na viongozi wako.
Kwa maana kwamba amesema hawezi kutoa hela yote hiyo kwa ajili ya kumbakisha mwalimu, alafu unasema vihela vidogo, pengine shida ipo kwa viongozi. Sawa, tutaendelea kuona. Anasema hacha mvua inyeshe, panapovuja pataendelea kuonekana tu. Lakini Mrisho anakuambia kwa Simba hii Yanga bingwa, Yanga ubingwa mitano tena kwa tabia ya pesa ipo benki.
Paonekana.
Haya bwana, wasahau. Lakini Daud Masudi anasema acha waongee, lakini Yanga ni Yanga, mbele nyuma mwiko. Haya, kuhusiana na Aziz Ki, jamani, naona mdau hapa Enoch Joseph anasema Azizi amerudi Yanga, ama maana jana alikuwepo uwanjani. Tutakuja hapa, nimwambia tu nyinyi tulieni hapo hapo, tunayo mengi jamani hapa, nyinyi tulieni hapo hapo, yapo mengi zaidi ya kimichezo hapa. Lakini kwambie sasa hivi tupo na PMTV Extra ambayo unaweza kupakua kupitia simu yako janja kabisa kupitia Play Store, App Store. Ni wewe tu pakua application yako ya PMTV Extra ili uweze kujipatia burudani ambazo zipo huko. Wapenzi wa tamthilia za Kibongo, ipo Bosi Mchawi season 2 inaruka huko sasa hivi. Kwa 1000 tu unaweza kupata burudani yote hiyo, ukatazama episodi zote ambazo zinaendelea kurushwa huko. Lakini wale wapenzi wa tamthilia za Kituruki bwana, nikwambie tu A Mother's Love ipo huko inaruka. Ni 1000 yako hiyo hiyo, ukiingia unapata mengi mazuri huko. Nenda kaangalie ambayo imeletwa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Ni wewe tu mwenyewe unakosa burudani. Nenda sasa hivi ndugu yangu kachukue PMTV Extra kupitia simu yako ili uweze kupata burudani zote hizo.